Yo, hii clip ni mahususi kwa nyinyi mnaongeongea kwenye comment hapo. Oh, yeah, una wivu na chuki na wewe chuki ya nini wewe? Kwanza mpo hapa nilipo kwanza asubuhi. Sikusikii, message yako haijanifikia. Come on man. We keeping it real, we keeping it 100. Nyie machao huko mnataka kushindana na watu ambao hata hamwezi. Naingia zangu kwa mazoezi kidogo. Beberu's on the way, motherfuckers. Holla.
Of course, pengine wewe pia umekuwa ukijiuliza kama mimi ninavyojiuliza kuhusiana na mtu mzima Wakazi na vile anavyokuwa akibishana na watu katika mitandao ya kijamii, most especially ndugu zetu wa kule Twitter, eh? Yes, unaweza ukamkuta Wakazi ni mtu mmoja lakini kakalisha kijiji cha watu wengi kweli kule Twitter, na anachokiongeaga sometimes waga ni fact, lakini pia sometimes watu waga tunachukulia kama ni vile mtu fulani ambaye anakuwa na hate and something like that. Of course, kama utakuwa ni mpenzi wa mitandao ya kijamii utakuwa unaona kwamba jambo lolote likitokea huwaga Wakazi lazima aje kutia neno, kuzungumza Twitter kuhusiana na hizo issue. Most of the time amekuwa akionekana akiwa attack upande wa pili, hapa anazungumzia upande wa WCB na issue nyingine kama hizo. Sasa jana Wakazi, by the way, alifanya moja kati ya interview pale CMG Clouds na kuwa amezungumza vitu vingi sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho aliulizwa na akafunguka ni kuhusiana na yeye kukalisha watu kule Twitter na kuwa na mitazamo yake tofauti na watu wanakuwa wanaichukuliaje. So kwa upande wake Wakazi, baada ya kuulizwa, alikuwa na haya hapa ya kuzungumza.
Hivi haya mabishano yamewahi kutoka nje ya Twitter, ukakutana na mtu sehemu and then akaamua kuya extend na ikageuka kuwa violence?
X.
Hapana, ujue watu wengi ambao najibishana nao kwenye mitandao ya kijamii, they are actually fans. Alafu ni wale fans ambao wanataka attention.
Oh, okay.
Na wengine they are not fans bali ni watu ambao wanatafuta attention tu ili na wenyewe waweze kupata hata maokoto. Sababu siku hizi mitandao ni hela. Yaani ukiona mtu anakukomalia kitu hivi, kumbe amelipwa.
Yeah.
Kwa hiyo it's like sometimes either unaamua kumpa mtu kile anachokitaka au unamnyima kwa sababu unajua, kumbe wewe gia yako yote ni kwa sababu unategemea kitu fulani. Basi sikupi hicho ili ya kushinde. Lakini nje ya kutoka Twitter kuja kuwapeleka sehemu nyingine haijawahi kutokea. Wasanii wenzangu ambao ni wachache ambao waga naendaga nao back and forth, wachache sana ambao unasema labda nakutana nao afu yanageuka maneno mengine, unaona. Na most of the time tukikutana nje yanakuwa, kwa mfano kuna wasanii ambao unaona ukiona nabishana hawaingilii, tukikutana au kina AY tukikutana uso kwa uso halali mtu.
Ah, bwana, ile ilikuwa noma sana ile bwana ile.
Yaani tunaanza
Haiwezekani.
Ubishani upya.
kubishana upya. Unajua watu wananihisi, kwa mfano kuna siku moja tuliwekaga picha, ilikuwa video call, nilikuwa mimi, Mwana FA, AY na Roma.
Sure.
Alafu mimi nikaandikaje, watu wanaweza wakafikiri mimi ndo nilikuwa naongea sana hapo, kumbe mimi I was the least mtu wa kuchangia pale.
Haiwezekani.
Yeah. Wewe hao watu nakutajia wanaongea wewe.
Eh.
Mimi yani nasubiri mara kibao. Sema kwa sababu ita the way social media ilivyo, mimi niko quick kulinganisha hao wote kumjibu mtu wa kawaida.
Yeah.
Ndio inasababisha watu wahisi kama mimi ndo naongea sana au mbishani sana, lakini sio hivyo in reality.
Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, do you think alichokizungumza Wakazi ni sawa, ni kweli? In real life yeye sio mzungumzaji kama tunavyoona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia of course utakuwa umekutana na tweet za Wakazi kibao sana. Hebu tuambie, unahisi anachokizungumzaga Wakazi kwenye baadhi of course ya mijadala waga anaongeaga facts au waga anaongea kwa ajili ya na hate? Hem, tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz.